Naitwa Aflen Somba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mbeya mjini. Nimekuja kujiandikisha leo hapa, leo ambayo ni tarehe 12 mwezi huu wa 10 2019 kwenye kituo ambacho ni mtaa wetu, ni mtaa wangu ambako ninaishi, mtaa wa Benki Kuu. Kwa hiyo lengo kubwa pia nitaka kutoa hamasa kwa watu ambao bado hawajajiandikisha kwa sababu tuna siku chache zilizobakia. Kwa hiyo niwaombe kwa fursa hii, nitumie fursa hii kuwaomba kwamba watu waendelee kujitokeza kwa wingi. Tuna siku chache lakini bado tumetumia mabalozi wetu kuhamasisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na sisi tunapita kwenye maeneo mbalimbali kuangalia mambo yanakwendaje, lakini tunapita kwenye mabalozi pia kuhamasisha kwamba watu waendelee wajitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha ili wawe na haki hiyo ya kupiga kura siku itakapofika. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kama nilivyosema, sisi kama viongozi wa chama kuhakikisha kwamba watu hawa wote wanajiandikisha katika mitaa yote. Kwa hiyo ni hamasa, nitaka niwaase wana Mbeya mjini kwa ujumla, wana CCM na wasio wana CCM, wote wakajiandikisha ili wawe na haki ya kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka wakati ukifika wa uchaguzi. Mtu asije kuweka kisingizio kwamba nilichelewa nani. Tunatoa matangazo, mkurugenzi wa jiji amejitahidi kutoa hamasa ya magari, lakini sisi na viongozi pia kama viongozi tumetoa hamasa, tumekaa na viongozi wa chama, tumekaa na mabalozi kuhamasisha watu wapushi watu, kwa sababu mabalozi ni mabalozi wa kiserikali, wapushi watu waje wajiandikishe kwenye vituo vyao mbalimbali katika jiji zima la Mbeya mjini. Lakini pia nitaka kusema kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli, ukiangalia hata kwenye video zake, clip mbalimbali ambazo anarushwa, ameshatoa hamasa sana kama rais wa nchi. Kwa yote haya ni matangazo. Kwa Mheshimiwa Rais ameshatoa mwelekeo na mwongozo. Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amehamasisha sana zoezi hili likianza watu wajitokeze nchi nzima. Kwa hata sisi kwenye kipande hiki cha wilaya ya Mbeya mjini, mimi kama mwenyekiti nasisitiza pia hivyo hivyo kwamba twendeni tukajiandikishe kwa siku zilizobaki, tuwe na haki ya kupiga kura wakati ukifika.
Naitwa Lighton Kayombo, lakini pia ni mwandikishaji katika kituo cha Benki Kuu, mtaa wa Benki Kuu, kata ya Forest. Kwa ujumla zoezi zima la uandikishaji linakwenda vizuri katika kituo changu, na idadi kubwa iliyojitokeza zaidi kwenye kituo changu ni vijana, kwa sababu mtaa wangu naona karibu kwa asilimia 90 ni kwa asilimia 80 ni vijana ndio wengi, lakini kwa asilimia karibu 20 ni wazee. Lakini mwitikio sio mbaya, kwa maana siku ya kwanza tumeweza kupata watu karibu 60, kwa maana tulikuwa watu 59 siku ya kwanza. Siku ya pili tumekuja kupata watu ni kama 49. Kwa hiyo namba imekuwa, siku ya kwanza mwitikio ulikuwa mkubwa zaidi, lakini najua kama kimtaa kadri siku inavyozidi kwenda ni watu wale waliokuwa wamesalia ndio wanakwenda kumalizikia.
Okay.
Lakini kwa ujumla zoezi limeenda vizuri na tunashukuru, hakuna changamoto ngumu ambazo tumeweza kukutana nazo kwa maana ya kiusalama, kwa maana ya labda changamoto za waandikishwaji wenyewe, kwa maana ya zile physical problem, kwa mfano kama labda wale walemavu ambao labda hawawezi kabisa.
Okay.
Okay, hadi sasa hivi kuna jumla ya waandikishaji wangapi walioandikisha?
Mpaka sasa kuna jumla ya waandikishwaji 149, waandikishaji 149 ambao
Mlitarajia kwa target yenu kwa kufikia watu wangapi katika mtaa huu?
target kulingana na takwimu zetu za mtaa ni kwamba takwimu zetu za mtaa zinasema kwamba tuna waandikishwaji, watarajiwa waandikishwaji ni karibu 1000. Kwa hiyo mpaka sasa hizi tunasema kwamba tuko kwenye robo ya kwanza. Kwa maana ile 500 hatujafikia, maana tunakaribia 200 ambao ni wastani wa robo ya kwanza.